Bibi, uliniambia umeacha uchawi. Unafanya nini hapo? Samahani dada, nimekuweka muda mrefu.
Tena ukome. Hivi wewe kunisubirisha mimi hapa? Eh? Ina maana wewe unajiamulia sasa hivi, si ndio? Unahisi unaniweza?
Sio hivyo. Na wala sio dhamira yangu. Kuna sehemu naenda mara moja ndo nimechelewa kidogo kurudi.
Sasa sikia, leo sina maelezo mengi. Nadhani siku ile nilikwambia. Nimekuja kukupa notice ya siku hizi 3. Nahitaji uhame kwenye nyumba yangu. Yaani sihitaji kukuona kabisa.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini. Yaani sitaki maelezo kabisa. Leo sijaja kama ninavyokuja.
Mjukuu wangu, mbona unaonekana na mawazo sana? Unawaza nini?
hapana bibi. Bwana mimi niko sawa. Niko sawa kabisa.
Usinifiche. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Ninajua kila kitu.
Unajua kila kitu? Ni kitu gani unachokijua bibi?
Ninajua mwenye nyumba hataki nikae kwenye nyumba yake, lakini hata wapangaji wenzio hawanitaki hata kuniona.
Ni kweli bibi, na nimeongea na mwenye nyumba nimwambia kwamba hanipe muda kidogo, nikipata pesa kidogo tuweze kuhama hapa, tupate sehemu nyingine ambayo tutaishi kwa amani mimi na wewe. Na nimemwambia kabisa kwamba bibi yangu hana mtu mwingine zaidi yangu. Kwa naomba nivumilie kidogo. Naomba uwe na amani bibi. Niko napambania hili swala na litakaa sawa tu.
Sawa, nimekuelewa, lakini siku ingine usinifiche kitu chochote.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Za siku mbili tatu.
Nzuri tu.
Unaenda wapi bibi?
Nilikuwa natembea tembea tu nafanya mazoezi.
Ah, naona ushakuwa mwenyeji sasa.
Hapana.
Bravo ipo nyumbani?
Yupo.
Basi sawa. Ngoja mimi nikuache ufanye mazoezi.
Mjukuu wangu, mimi naomba nikuulize, huyu jirani yako huyu umefahamiana naye vipi?
Yaani jirani yangu nimefahamiana naye muda mrefu sana yule. Yaani ni muda mrefu sana hata kabla mimi sijakujua wewe na kuja kule kijijini. Na amekuwa mtu wangu wa karibu kwa muda mrefu sana. Amekuwa ni mtu ambaye ananisupport vitu vingi sana. Nikikwama vitu vya hapa na pale amekuwa akinisaidia. Yaani amekuwa sio tu jirani, ni kama familia yangu kabisa. Vipi? Mbona umeniuliza hivyo?
Hapana, naona kama mko karibu sana na sielewi kwa nini mmezoeana hivi.
Ni kweli kama nilivyokuambia, yani amekuwa sio tu jirani, ni kama familia yangu. Ni mtu ambaye nimetokea kuwa na maelewano naye. Yaani ni kama damu zetu zimeendana. Kwa hiyo ni kama sehemu ya familia yangu. Ananisapoti sana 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 sana. Kwa hiyo ni hivyo bibi, hamna kingine.
Nimekuelewa mjukuu wangu.
Kwa hiyo bibi, wewe kuwa na amani kuhusu yule. Yaani ni familia yangu kabisa, ni familia yetu. Sawa? Siku yoyote akija nyumbani mimi sipo, msikilize. Usiwe na mashaka naye kabisa.
Halo dada, za siku? Nzuri tu, za huko. Leo umenikumbuka. Maajabu. Ah, kwa kweli umenimisi. Mpaka umepiga simu, umenimisi dada yangu. Haya, vipi za kunidanganya? Wewe si ulisema unakuja? Ah, kwa mimi mpaka nije huko kwako ndo uje huko. Akikweli dada, hapana, safari hii siwezi kuja. Yaani wewe kila ukinihitaji mimi nakuja, lakini nikwambia uje mjini hutaki. Hapana, zamu yako sasa hivi njoo. Au hujui kama mdogo wako nimekumisi? Uje nikutembeze mjini. Umehamisi? Nitakupeleka kabisa dada ukae na kisinia. Eh? Ah ah. Na ukija safari hii unakaa, yani unakaa mwezi mzima ndo unarudi huko. Nimekumisi sana. Basi sawa, nashukuru kwa kunikumbuka, maana da, yani hivyo na simu yako. Yaani nimefurahi sana, maana siku nyingi sana. Ashukuriwe Mungu kwa kweli. Mungu ni mwema, anatupigania. Haya dada.
Bibi, nimekaa nimefikiria kuhusiana na ili swala la nyumba. Na ukizingatia kwa sasa hivi mimi siko sawa kiuchumi. Yaani sina pesa. Nimeona nizungumze na jirani yangu na uweze kukaa kwake kwa muda kidogo, wakati mimi bado najitafuta.
Mjukuu wangu, huoni kama tunampa mzigo mzito sana usiomuhusu?
Lakini bibi, nilikwambia kwamba yule sio jirani tu. Yaani yule ni zaidi ya jirani kwangu, ni kama ndugu. Kwa hiyo usio na shaka yoyote. Utakaa vizuri, utakaa na amani. Na isitoshe nitakuwa nakuja kukuona mara kwa mara. Kwa muda huu mimi bado siko sawa. Yaani nimeshapewa notes hapa ya siku 3.
Mjukuu wangu, kama imeshindikana kutafuta nyumba yoyote, hata nyumba isiyokuwa na umeme, mimi niko tayari kwenda kuishi, lakini kwenda kukaa kwa jirani yako kwa kweli hapana.
Hivi ni kwa nini bibi hataki kwenda kukaa kwa jirani yangu?
Au kuna kitu ambacho mimi sikifahamu? Na nilimuuliza kama kuna shida yoyote au kama wanafahamiana, basi angenielezea. Na isitoshe ameniuliza nimefahamiana vipi na jirani yangu. Na nimemuelezea kwamba yule sio tu jirani, ni familia yangu kwa sasa. Sasa kwa nini anakataa? Kwa nini hataki kuwa upande wangu? Hali ya kuwa anafahamu kabisa kwamba mimi siko sawa kiuchumi kwa sasa. Lakini nitaongea naye tena. Yawezekana tu anahisi hata kuwa huru akiwa sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwangu mimi.
Hivi mjukuu wangu anataka mimi nikakae nyumba moja na adui wangu? Haiwezekani. Bora nirudi kijijini, lakini kukaa na Sauda siwezi kabisa. Kama mjukuu wangu anitaki, bora niambie ukweli tu, lakini sio kuniambia kwenda kuishi na Sauda nyumba moja.
Bibi, uliniambia umeacha uchawi. Unafanya nini hapo?
Mjukuu wangu, uchawi sio rahisi kuuacha. Mimi huo uchawi nilikabidhiwa bado mtoto mdogo sana. Labda kuacha uchawi mpaka niingie ardhini.
Lakini bibi, uliniahidi wewe mwenyewe na ukasema unaacha uchawi na hutaki tena, na ndiyo sababu ya kukutoa kijijini na kukuleta hapa mjini.
Kama niliwahi kutamka kama nitaacha uchawi, labda nilikuwa nimelewa. Uchawi siwezi kuuacha mpaka naingia kaburini.